Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillah wa baadu. Kwa mara nyingine tena, ndugu zangu watazamaji, bado tuko katika maeneo ya Nairobi na napenda niwaambie baadhi ya wafadhili wetu, hususan wale ambao waliotutumia ufadhili kwa minajili ya uchimbaji wa visima viwili katika maeneo ya Tana River, katika maeneo haswa ya Bura, katika maeneo ambayo kwamba ya Bura ya kwamba mpaka sasa bado visima havijakamilika. Kisima cha kwanza ni kisima ambacho kimesimamiwa na dada yetu Leila na namba yake imenipotea, sijui kama tulizungumza kwa simu ama alinitumia message, lakini najaribu kwenda kwenye message ambazo kwamba ziliotumwa na kina Leila, nikapata kina Leila wote ambao kwamba wameweza kuwasiliana na mimi bado hawajawasiliana na mimi kuhusu kisima kama hii. Kwa hivyo naomba ikiwa umeipata video kama hii, basi uwasiliane na mimi, na kisima chako bado hakijakamilika, na sababu ni kuwa mchanga wa maeneo kama yale ni soft sana, yani ni laini kabisa. Sasa kila kisima kikichimbwa kinaporomoka. Kwa hivyo tuombeni Mungu ili Mwenyezi Mungu aweze kutukamilishia mradi kama huu. Na mradi wa pili ni mradi ambao umesimamiwa na dada yetu ama Walidatuna Sharifa ambaye kwamba yuko katika maeneo ya Oman. Tumwambia pia kisima chako kilikuwa kishakamilika katika maeneo hayo hayo, lakini tatizo ni lile lile, ni kuwa mchanga ni laini, kwa hivyo kimeporomoka. Baada ya kuwa kishakamilika kimeporomoka. Sasa mafundi wanaendelea kukifanyia ukarabati kisima kama hiko. Kwa hivyo tuweni na subra. Na mimi ilikuwa nifunge safari niende nikatizame na niweze kuchukua video, lakini tunaona itakuwa ni hasara kwa sababu ni maeneo ya mbali sana, ni gharama kubwa kwa sababu ni maeneo ya Hola. Kwa hivyo itakuwa ni hasara niende nikachukua video na bado mradi kama ule au miradi kama ile haijakamilika. Kwa hivyo tuweni na subra, na inshallah pale itakapokamilika tutaenda na tutajaribu kuzungumza, tutachukua video kama kawaida, na zile changamoto ambazo kwamba ziliopatikana wenyeji wa pale watazungumza na mafundi watazungumza. Kwa hivyo tuombeaneni Mungu. Ni jambo ambalo hata mimi limenishangaza kwa sababu kuanzia tuanze kuchimba visima takriban 40 na hatujawahi kupatikana na changamoto kama hizi, lakini twaona katika miezi miwili mitatu kama hii mambo yamebadilika. Ni visima vitatu hivyo ambavyo vimepata changamoto. Kisima cha kwanza ni kile kisima ambacho kwamba juzi tulioangazia ambacho ni kisima cha mayatima katika eneo la Kisauni, na visima viwili ni visima hivi va Hola eneo la Bura. Kwa hivyo tuombeni Mungu. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.